Ya Mariko ni Saint Cherera. Luka ni halo. Sasa ya Luka juu ya yale ambayo yalifanyika huko huko Bomas of Kenya ni ya kutoka kwa Archbishop Ole Sapit na Bwana Ruto. Sasa huyo ya nne ya John Yohana inasema, in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was also was God. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. Hello? Hello? Niliwaambia kwamba mimi sitaongea. Na ngoja kwanza Yohana Mtakatifu aongee kwanza, alafu baadaye mimi nitaongea. Sasa Yohana ameshaongea. Yohana amesema ati mwanzo kulikuwa na neno, neno lilikuwa na Mungu, na neno ni yeye ilikuwa ni Mungu, sio? Huyu Yohana Mtakatifu anaitwa yule whistleblower ya IEBC ambaye amepiga parapanda, amepiga parapanda, ameambia Wakenya waamke, na amesema kinagaubaga ya kwamba kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 iliibiwa na Bwana Chebukati na makaragosi wake. Sasa halo, halo, juzi mlisikia Bwana Ruto akiongea katika Ikulu ati kulikuwa na njama ya kujaribu kuua Bwana Chebukati, ati mpango ilipangwa. Halo, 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 kama inasema hiyo mpango ilipangwa kutoka ofisi ya juu kabisa katika taifa. Yaani yeye anamaanisha kwamba Bwana Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anapanga kuua Bwana Chebukati. Kama rais wa Kenya alikuwa anapanga kuua Chebukati, kitu gani ingemzuia yeye? Kuna kitu ingemzuia yeye? Kuna kitu ingemzuia yeye? Sende alikuwa amiri jeshi mkuu, sende hiyo takataka eh? Sasa hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba Ruto hawezi kuwa rais wa taifa la Kenya.
Rais hawezi kuropoka namna hiyo. Kama unasema kuna ushahidi, halo, halo. Sasa mimi nasema vijana pale, wacheni vijana, kimya kimya kimya.